Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana umetupa, neema yako imetulinda katika siku zetu zote. Sifa na utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana. Asante kwa majira haya ambao Mungu tunakwenda kutafakari ujumbe wa neno lako. E Mungu, imeandikwa walipo wawili watatu ambao wanalitafakari neno lako, wewe utakuwa katikati yao. Ninachojua e Bwana ni kwamba makuhani wako hatupaswi kuenda kuhudumu katika patakatifu pako tukiwa na uasi na dhambi. Hivyo e Bwana, tunaomba toba, nami naomba toba mimi binafsi na wote ambao wananisikiliza katika mawazo, maneno na matendo ambayo Bwana nimekukosea na wote ambayo tumekukosea e Bwana. Damu yako iliyomwagika Kalvari itusafishe, ituoshe. Ondoa mashtaka ambayo Ibilisi ameyaleta kwako juu ya maneno ambayo nimeyatamka na sote tumeyatamka, ambayo matendo niliyoyatenda na wote ambayo tumeyatenda, lakini pia mawazo mabaya ambayo pia yamefanyika mashtaka kwako, ambayo mimi nimeyawaza, lakini na wote ambao wako mahali hapo wananisikiliza wamewaza. E Bwana, damu yako itusafishe, utufute majina yetu katika vitabu vile vya hukumu, andika majina yetu katika kitabu cha uzima. Na saa hii tunakwenda kutafakari ujumbe wa neno lako, mbegu ya neno lako. Tunaomba e Bwana, Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, akituongoza, akitufundisha, akituelekeza yale mafunzo ya kimbingu, mafunuo ambayo e Bwana tutayapata katika neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya Biblia. Haya masomo ninapenda kuyaita kama mbegu ya neno. Mbegu ya neno kwa sababu tunataka kila siku tuipande katika mioyo yetu. Na tunasema ni mbegu kwa sababu tumetamani tusome Biblia nzima ili tujue mambo mbalimbali ambayo Mungu anataka tuyapande katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunasoma kitabu kile cha Hesabu, na leo tuko mlango ule wa 3. Kwa sababu ya urefu wa mlango na kwa nia ya kutaka kupitia mambo mazuri yote ambayo tutayapata, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 26. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi vizazi vya Haruni na Musa, siku hiyo Bwana aliyosema na Musa katika mlima wa Sinai ni hivi. Tena majina ya hawa wana wa Haruni ni haya: Nadabu mzaliwa wa kwanza, na Abihu, na Eleazari, na Ithamari. Hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao aliwaweka wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani. Kisha Nadabu na Abihu walikufa mbele za Bwana waliposongeza moto wa kigeni mbele za Bwana katika bara ya Sinai, nao walikuwa hawana wana. Na Eleazari na Ithamari wakafanya kazi ya ukuhani mbele ya uso wa Haruni baba yao. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani. Nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa maskani. Nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao, amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Nawe utawaweka Haruni na wanawe, nao wataushika ukuhani wao, na mgeni atakayekaribia atauawa. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli.
Na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana. Kisha Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, uwahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao na jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi utawahesabu. Basi Musa akawahesabu kama neno la Bwana, kama alivyoagizwa. Na wana wa Lawi walikuwa ni hawa kwa majina yao: Gershoni na Kohathi na Merari. Na majina ya wana wa Gershoni kwa jamaa zao ni Libni na Shimei. Na wana wa Kohathi kwa jamaa zao ni Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na wana wa Merari kwa jamaa zao ni Mahli na Mushi. Hizi ndizo jamaa za Walawi kwa nyumba za baba zao. Katika Gershoni walikuwa jamaa ya Walibni na jamaa ya Washimei. Hawa ndiyo jamaa za Wagershoni. Hawa waliohesabiwa kwao kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, hao waliohesabiwa kwao walikuwa 7,500. Jamaa za Wagershoni watapanga marago nyuma ya maskani upande wa magharibi. Na mkuu wa nyumba ya baba zao wa Gershoni atakuwa Eliasafu mwana wa Laeli. Na ulinzi wa Gershoni katika hema ya kukutania ni hiyo maskani na hema na kifuniko chake na pazia la mlango wa hema ya kukutania na kuta za nguo za ua na sitara ya mlango wa ua iliyo karibu na maskani na karibu na madhabahu pande zote, na kamba zake zitumiwazo kwa matumizi yake yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa nilichokitayarisha leo kwa ajili ya hii mistari 26 ya mlango wa 3 wa kitabu cha Hesabu kinasema unayopaswa kufahamu katika kuhudumu mbele za Mungu. Unayopaswa kufahamu katika kuhudumu mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 20 mstari wa 6b, maandiko yanasema watakatifu ambao Yesu ametukomboa tutakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nasi tutatawala pamoja naye katika ile miaka 1000 Yesu Kristo atakaporudi. Imetupasa tutambue ya kwamba Yesu Kristo alipotukomboa, maandiko yanasema alitufanya ufalme wa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nitataka kuangalia hichi kitabu na hii mistari tuliyosoma kwa mambo ambayo wale makuhani wa Lawi walivyokuwa wamepewa na Mungu, mambo kadhaa ambayo kwa kupitia kitabu hichi tunaona tunaweza tukajifunza kupitia maisha ya wale makuhani na jinsi Mungu alivyowapanga wale makuhani katika kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo makuu matatu tu leo natamani tujifunze. Jambo la kwanza ambalo hili jambo tunalipata kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 ni hili: Mungu humuondoa yule mtumishi ambaye alimuweka katika nafasi ya kumtumikia kama hatozingatia utakatifu wake. Mungu humuondoa mtumishi yoyote yule ambaye alimuweka, alimuita na akamweka katika kumtumikia yeye. Ikiwa huyo mtumishi hatozingatia utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika huu mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu akiwa amesema ya kwamba vizazi vya Musa na Haruni, yaani wale wana wa Lawi, ndio ambao yeye Mungu aliwaita ili wahudumu patakatifu pake. Yaani wawe wanapokea sadaka, wawe wanafanya maombi, wawe wanaingia katika ile hema ya kukutania na kuwaongoza taifa zima katika ibada. Huu ni wito. Na kama vile hawa watu walivyoitwa ili kuhudumu, vile vile sisi Wakristo wote tumeitwa na Mungu kuhudumu katika hema yake ambayo kwa sasa hivi iko mbinguni, ambayo tunaihudumu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba watoto wa Haruni, tukisoma katika ule mstari wa 4, anasema kisha Nadabu na Abihu walikufa mbele za Bwana waliposongeza moto wa kigeni mbele za Bwana katika bara ya Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kwamba waliposogeza moto wa kigeni. Sasa swali ni moto wa kigeni ni nini? Kama unakumbuka tulivyosoma katika kitabu cha Walawi, kuna sadaka alikuwa anasema sadaka zisongezazo kwa Mungu kwa njia ya moto. Yaani manake zile sadaka zikipelekwa zinateketezwa. Kwa hiyo ukisema moto wa kigeni, manake ni sadaka ambazo hazitambulikani na Mungu, sio zile ambazo Mungu alikuwa ameziagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi walivyoleta yale ambayo Mungu halikuwa hajaagiza, matokeo yaliyowapata wale watoto walikuwa ni kifo, ilikuwa ni kifo. Wakafa, wakaondolewa katika ukuhani. Kwa ijapokuwa walikuwa wameteuliwa wakapewa nafasi, lakini pale ambapo walipeleka vitu ambavyo Mungu hakuwa amevitaka, waliondolewa. Na si kuondolewa tu hivi hivi kikawaida, walikufa. Sasa jambo hilo linatufundisha nini leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba sisi ambao Mungu ametuita, Yesu Kristo akatuweka tuwe ufalme wa makuhani hapa duniani, ikiwa tutakwenda mbele za Mungu na kumtolea ibada kinyume na yeye alivyotaka, atatuondoa katika nafasi zetu. Maanake roho zetu zitakufa. Kama miili yetu haifi, lakini roho zetu zitakufa. Maanake roho zetu hazitahuishwa. Hiyo sadaka Mungu hatoweza kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 12, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza kwa Mungu. Hata anasema dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza mbele za Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu iliyo njema. Kwa hiyo tunaposogea mbele za Mungu kama makuhani, tunapokwenda kuomba, lazima tuende sawasawa na Mungu alivyotaka. Lazima kuwe na utii, tusije tukapeleka sadaka ambazo Mungu hazipendi. Swali ni sadaka kama zipi? Alivyosema hapo, itoeni miili yenu. Maana yake ni unaenda mbele za Mungu hauna toba, Unaenda mbele za Mungu haujajitakasa. Unaenda mbele za Mungu bado una kiburi, hujasamehe watu, bado hujajitengeneza moyo wako. Kitakachotokea ni kwamba hivi Mungu anasema hizo sala na huo muda ni kama umeupoteza. Sababu Mungu, maandiko anasema hasikilizi sala, yani sala za waovu hasikilizi. Hizo anasema ni kama kelele. Na ndio maana tunavyoenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza tunafanya toba. Na kwa nini tunafanya toba? Tunakiri ya kwamba hatujaenda sawasawa na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ni kwamba hivi lazima tutengeneze utayari wa kwamba kila tunapokwenda kwa Mungu katika sala na maombi, tukae mkao ambao Mungu atatukubali. Na hata kwa watumishi wa Mungu, haswa wachungaji. Tumesikia wachungaji ambao wanasimama madhabahuni lakini wanafanya mambo ya ajabu. Mungu nakuta anawakataa wale watumishi. Na saa nyingine katika ibada ndio maana tunakuta watu hawamuoni Mungu. Kwa sababu Mungu anapotaka kupita kwa kupitia yule mtumishi, labda ni mchungaji, labda ni mwinjilisti, hawezi kwa sababu yule mtu hajatengeneza moyo wake tayari.
Kwa hiyo unakuta hata wale watu wanaosikiliza hawapokei kile cha kimungu. Kwa maana yake yule mtumishi mwenyewe hajamtii Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ndo kitu cha kwanza. Tusije tukawa kama Nadabu na Abihu ambao walikwenda kutoa sadaka zisizompendeza Mungu. Maandiko sehemu nyingine yanasema sadaka zimpendazo Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Hiyo Mungu huisikia. Kwa hiyo tuiponde mioyo yetu tunapomwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba Mungu ameweka huduma ya utumishi wa ukuhani kwa ajili au kama malipo ya ukombozi wa kiroho kwa wazaliwa wa kwanza. Tarudia. Mungu ameweka huduma ya utumishi wa kikuhani kama malipo ya ukombozi wa kiroho kwa wazaliwa wa kwanza. Sasa hii nataka nielezee kidogo. Ukisoma kuanzia mstari huu wa 5 mpaka wa 13, utaona jinsi Mungu anavyosema ya kwamba lile kabila la Walawi limetengwa badala ya wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Na akasema wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli ni wake Mungu, kwa sababu alipowatoa Misri, wazaliwa wa kwanza wa Wamisri walikufa. Nakumbuka hiyo habari. Na kwa hiyo akasema kama mimi niliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, basi wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu na wanyama ni wa kwake Mungu, si ndivyo? Sasa kilichotokea, kama unakumbuka tulivyosoma kitabu cha Walawi, ni kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanyama bado waliendelewa kutolewa kwa Mungu, ndo sadaka inaitwa malimbuko. Lakini sasa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu walipaswa pia nao wafanye nini? Watolewe. Sasa Mungu akasema, mfano akasema hapa katika mstari wa 12 anasema, mimi tazama, nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli. Na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, watakuwa wangu mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Walawi walikwenda kutumika katika madhabahu kama sadaka ya wazaliwa wa kwanza wa Israeli wote. Kwa ukuhani wao, Mungu alisema hawa watanitumikia mimi kama malipo, badala ya wazaliwa wa kwanza watolewe wa wanadamu kwa Mungu, si ndio? Wale makuhani sasa wakawa wamewekwa ili wamtumikie nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kitu tunakiona, badala ya wazaliwa wa kwanza kufa, badala yake wakapewa nini? Ukuhani. Wengine wakatumika kwa ukuhani. Ukisoma katika Biblia tunagundua kwamba Yesu ndio aliyekufa kwa ajili yetu, akatukomboa, si ndio? Alafu maandiko anasema yeye akafanyika kuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa wengi. Alafu baada ya kufanyika kuwa mzaliwa wa kwanza, yeye akafanyika kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao tunakombolewa kwa Yesu tunafanyika mzaliwa wa kwanza, na kama malipo ya ukombozi wa Yesu Kristo, sawa? Kama malipo ya ukombozi wa Yesu Kristo tumeitwa tumtumikie Mungu, si ndivyo? Kuna ile Zaburi inasema hivi, nitakupa nini Mungu kwa ukombozi ulionipa? Anasema nitakutolea mwili wangu kama dhabihu kwako, kukutumikia. Yaani kama Yesu ametutoa kutoka mautini, sisi tutamlipa nini? Tunachomlipa sisi ni utumishi wa kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kuhubiri Injili, kubeba mzigo wake, kuamua kufanya kile ambacho yeye anataka sisi tufanye. Bwana asifiwe sana. Na ndio hivyo, kama ulikuwa jela alafu mtu akaja akalipa faini yote, wewe mwisho wa siku ni mtumwa wa yule mtu. Chochote atakachotaka kukuagiza yule mtu kufanya, lazima ufanye vile vile. Kwa hiyo Mungu alisema Walawi wanatakiwa wafanye kile ambacho mimi nataka wao wafanye, kwa sababu nimewaokoa wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu ni malipo ya ukombozi aliyokupatia. Kwa hiyo mtumikie Mungu kama kumlipa. Sasa of course si kwamba unamlipa kinamna fulani, lakini ndicho ambacho unaweza kukifanya kwa Mungu, kwa sababu je, unaweza ukampa shilingi ngapi Mungu? Lakini muda wako na matendo yako ukiyaweka kwa ajili ya Mungu, hayo ndio malipo ambayo anampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa, ili tupate kuomba, ni kwamba kama Mungu amekuweka sasa ili umtumikie, kaa kwenye nafasi yako, ambapo utaona hawa wana wa Lawi walianza kupangiwa. Alisema wana wa Lawi walikuwa watatu, zile kabila zao, ukoo wao. Anasema kulikuwa na Gershoni, Kohathi na Merari. Mstari wa 21 mpaka wa 26 inazungumzia yule wana wa Gershoni waliwekewa kazi gani. Walipewa wao kazi ya kubeba mapazia na kamba za ile madhabahu, si ndio? So, kwa hiyo walipewa nafasi yao. Kesho au siku nyingine tutaona pia hawa wana wengine wa Lawi walipewa kazi zao tofauti tofauti. Ujue kwamba kama Mungu naye amekukomboa, amekuweka katika huduma, wewe nao unatakiwa ukae katika nafasi yako. Kila mmoja amewekwa katika nafasi yake. Mimi ni mwalimu, yupo mchungaji, yupo mwinjilisti, yupo nabii, yupo mtume, yupo mzee wa kanisa, yupo mwanakwaya, yupo mzee, si ndio? Kama hata ni mzee kabisa, wazee kutoa ushauri, kutoa maelekezo mazuri ambayo watu wanaweza kuwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja akae katika nafasi yake ambayo Mungu ametuweka. Kwa hiyo somo letu ukumbuke lilikuwa lasema mambo ya muhimu ambayo Mungu anataka uyatambue katika kutumika mbele zake au kuhudumu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi natamani tuombe sawa sawa na haya mambo ambayo tumeyaweka hapo, ambayo tumejifunza siku ya leo. Bwana asifiwe. Basi hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya neno ambalo umetufundisha siku ya leo. Sisi nasi umetuita kama ulivyowaita wana wa Lawi, uliwaita wana wa Lawi ili kusimama katika kusudi lako na mapenzi yako. E Mungu, ulituita kwa kutufia pale msalabani. Lakini e Mungu, tazama watoto wale, yani Nadabu pamoja na Abihu, walivyosongeza moto wa kigeni mbele zako, walikufa mbele zako. Tusaidie sisi, mimi hapa, saidie mama, baba, kaka, dada, shangazi, mjomba, ndugu Wakristo wote ambao umewaita, waweze kukusogezea moto ambao umeutaka wewe, dhabihu inayokupendeza wewe Bwana. Turehemu pale ambapo hatukukupelekea dhabihu nzuri, na kwa hiyo mioyo yetu ikafa mbele zako. Maana yake nini? Tulikuwa na majina ya kuwa hai, lakini tumekufa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maana yake tusipokupendeza wewe, tusipotii maelekezo yako e Bwana, tunakufa. Tunaweza kuwa tuna jina la Ukristo, lakini tumekufa mioyoni mwetu. Hebu saidia kila mmoja ambaye anasikia neno hili e Bwana, saa hii na majira haya, ya kwamba awe hai mbele yako e Bwana. Tuwe hai tunaposogea mbele yako katika ibada, tukutolee ibada ya kweli, maana ulisema wakuabuduo kweli watakuabudu katika roho na kweli. Oh Bwana Yesu, tusaidie tunapokwenda tukuabudu katika roho na kweli, si kwa kuigiza, kwa mioyo ya toba, kwa mioyo iliyopondeka, kwa mioyo iliyoshuka. E Bwana Yesu, nisaidie mimi na kila mmoja anayesikiliza ya kwamba Mungu utuponde, tusogee kwako tukiwa tuna hamu na wewe, si kwa sababu ni Jumapili, si kwa sababu tunataka tuonekane, si kwa sababu ya kutimiza wajibu, sio kwa sababu ya dini au dhehebu, bali kwa sababu tuna hamu ya kukutolea wewe dhabihu ya mioyo yetu na miili yetu. E Bwana, saidia pia watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, oh Bwana, waalimu, wanaposimama katika madhabahu wasiwe kama Nadabu na yule ndugu yake, ya kwamba hawakuwa wanafata maagizo yako, bali nao wafuate maagizo yako. Okoa watumishi e Mungu, maana watumishi wamepotea katika siku hizi za leo. E Mungu, wanatazamia kuwaambia watu mafanikio tu badala ya kuwafanya watu watii sheria zako. Saa nyingine wanaogopa hata kuwaambia watu sheria zako ili waache dhambi, wakiogopa eti watu wataondoka kwako. E Bwana Yesu, Ninaomba ukawatie nguvu na ujasiri, usije ukawakataa ile siku ya mwisho, maana maandiko yanasema siku ya mwisho watakuja wengi, watasema tulitoa unabii kwa jina lako, tulikemea pepo kwa jina lako, lakini ulisema ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu. Bwana, ninaomba wasaidie watumishi wasije wakakataliwa, maana ni watoto wako e Bwana. Rehema zako ziwafunike wachungaji na watumishi wa Mungu wanapokwenda kusimama katika nafasi hizo, e Bwana Yesu. Lakini pia siku ya leo tumejifunza e Bwana kuhusiana na huduma na utumishi uliotupa kama makuhani wako e Bwana, kwa sababu ya kutukomboa. Ulitukomboa kwa damu yako Yesu, ukafanyika kuhani na sisi ukatuweka katika ukuhani ili tukutumikie. Tusaidie Mungu tukutumikie vizuri. Saidie mama huyu, baba huyu, kaka huyu, dada huyu. E Bwana, kila mmoja anayesikiliza aweze kutumika katika nafasi ambayo umemweka e Bwana, maanake ndio malipo ya kuweza kukulipa wewe, maana ulitukomboa ili tukufanyie wewe na tukuzalie wewe matunda. Saidia Mungu kila aliyeokoka, kila ambaye umemkomboa, e Mungu awe tayari kuhubiri Injili, awe tayari kutumikia wewe kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote, kwa moyo wote na nguvu zote, e Bwana, si kwa ulegevu, maana maandiko anasema amelaaniwa mtumikiaye Mungu kwa mkono mlegevu. Mungu, naomba tusaidie familia zetu ambazo Mungu umeziokoa, Wakristo walio katika familia zetu. E Mungu, nao wakutumikie, wasitafute tu pesa, wasitafute tu mali, wasitumikie tu mambo ya dunia hii, bali wakutumikie wewe e Bwana. Saidia watoto wetu walioko shuleni, watoto walioko kazini, watoto ambao Mungu anaendelea kukua, wakutumikie wewe kwa moyo wote, wakitazama thamani ya damu ambayo ulikuwa umeilipa pale msalabani. E Mungu, awe tayari kutumika vizuri, si kwa ulegevu e Bwana. Mungu, wasimtumikie shetani, wasitumikie dhambi, wasitumikie ulevi, wasitumikie uzinzi, wasitumikie mambo ya dunia hii, bali wakutumikie we Mungu uliye hai. Sisi sote tukutumikie we Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Mungu, tunaomba pia ya kwamba usaidie tukae katika nafasi yetu. Wale uliowapa waweze kuonya, tuonye kwa bidii. Waliotupa ili kuweze kufundisha, wafundishe kwa bidii. Wale ambao ni wachungaji wakae katika uchungaji wao. Wale ambao ni wanakwaya wakuimbie kwa nafasi yao vizuri, kama ulivyoweka wale wana wa Gershon ya kwamba wakae katika kubeba yale mapazia na katika kubeba kamba za madhabahu yako na hema yako. Mungu, tujulishe kila mmoja nafasi yake. Mjulishe kila mmoja nafasi yake, umemweka atumike wapi, maana utakuja kudai ile kazi walioifanya. Sisi sote tutakuja kutoa hesabu ya nafasi ulizotupa, karama ulizotupa, vipao ulivyotupa, ujumbe uliotupa. Mungu, tusaidie tunaposimama kwenye nafasi zetu, tuweze kusimama na kuweza kuwaongoza watu vyema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana Yesu, utulinde, utufunike. Kila mmoja anayesikia, achilia ulinzi wa malaika zako. E Mungu, ukatulinde, ukatufunike asubuhi, mchana, jioni, usiku. E Bwana, uwe pamoja nasi. E Mungu, tuwezeshe tuendelee kukupenda na kudumu katika wewe. Ninaomba kwa ajili ya yoyote ambaye anasikia, ambaye ni mgonjwa. E Mungu, achilia uponyaji katika mwili, achilia uponyaji katika nafsi, achilia uponyaji katika akili, katika jina la Yesu. Ninaomba mafanikio yaendelee kutajwa katika familia yangu, familia ya kila mmoja ambaye anasikiliza, e Bwana, ili Mungu tukapate kukua katika wewe. Wawezeshe e Bwana kwa uweza wa nguvu zako. Haya tunaomba yote tukiamini wewe Mungu na kwenda kujibu kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.